Staa wa timu ya taifa Argentina na klabu ya Paris Saint-Germain Lionel Messi amefanikiwa kupenya katika tatu bora kuwania tuzo ya mchezaji bora wa kiume FIFA Best Male Player Award akiwa na Kylian Mbappe wa Paris Saint-Germain na Karim Benzema wa Real Madrid. Watatu hao walitangazwa rasmi Ijumaa na wao wakifanikiwa kuingia katika tatu bora kinyang'anyiro hicho. Mshindi wa tuzo hizo anatarajiwa kutangazwa mwezi huu wa Februari 27 mwaka 2023 katika sherehe rasmi ambazo zitafanyika Paris, Ufaransa. Messi huenda akashinda tuzo hii kwa mara ya pili baada ya kuiongoza Argentina kutoa kombe la dunia kwa mara ya tatu mwaka jana, wakati Mbappe akiifikisha Ufaransa fainali na kuibuka mfungaji bora wa michuano ya kombe la dunia na Benzema yeye akishinda tuzo ya Ballon d'Or na kwenye tuzo hizi akiingia kwa mara ya kwanza hatua ya fainali. Mbappe yeye alikuwa bora katika kombe la dunia na akiweka rekodi ya hat-trick katika fainali, lakini Benzema alishindwa kuichezea Ufaransa baada ya kuumia, ingawa alikuwa na msimu bora na Madrid akishinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya. Kwa upande wa makocha ambao wamefanikiwa kufikia hatua ya mwisho ni pamoja na Carlo Ancelotti wa Real Madrid ambaye msimu uliopita aliwaongoza kutoa taji la ligi ya mabingwa Ulaya pamoja na La Liga, huku Lionel Scaloni kocha mkuu wa Argentina aliyefanikiwa kuipa timu yake ubingwa wa dunia. Pep Guardiola kwa mara nyingine tena ameingia kwenye tatu bora na msimu uliopita yeye alifanikiwa kutoa taji la EPL.